Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Viongozi wa mapinduzi ya Mali waahidi uchaguzi mkuu wa haraka na kuwataka upinzani na asasi za kiraia kushirikiana nao. Maoni na pongezi vyazuka baada ya Wademokrat kumteua rasmi Joe Biden kama mgombea urais mwezi Novemba hapa Marekani. DRC yatuma ombi kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Baraza la Biashara la Jumuiya ya Afrika Mashariki lahimiza ombi hilo kukubaliwa haraka. Hujambo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Twende pamoja kwa dakika 30 zijazo za matangazo haya. Tunaanza na taarifa kuwa jumuiya ya kimataifa imetoa wito kwa viongozi wa mapinduzi ya Mali kurudisha mara moja utawala wa kikatiba na kuruhusu majadiliano ya kisiasa kuendelea. Viongozi wa Ulaya wamejadili suala la Mali hii leo na kutoa wito wa kuachiliwa huru wafungwa wote na kurudishwa utawala wa kisheria. Rais Ibrahim Boubacar Keita alitangaza usiku wa manane Jumanne kwamba anajiuzulu baada ya kukamatwa jana jioni na wanajeshi walioasi. Kujua mengi zaidi na mpisha mwenzangu Abdu Shakur Abud.
Patriotiques regroupées au sein du comité.
Naibu mkuu wa jeshi la anga la Mali, Meja Kanali Ismail Wague, ametangaza kuundwa kwa baraza jipya la utawala lilopewa jina la Kamati ya Taifa ya Kuokoa Wananchi CNSP, na anasema wameamua kuchukua mamlaka ili kuhakikisha shughuli za taifa na huduma za umma zinaendelea.
La société civile et les mouvements sociopolitiques.
Asasi za kiraia na vuguvugu la kijamii na kisiasa zinaalikwa kuungana nasi kuunda pamoja mazingira bora kabisa kwa ajili ya utawala wa kiraia wa mpito utakaopelekea kuitisha uchaguzi mkuu wa kuaminika ili kutekeleza demokrasia kupitia mpango madhubuti utakaoweka msingi wa taifa jipya la Mali.
Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya na mataifa mengine ya dunia yamelaani mapinduzi hayo na kutoa wito wa kurudishwa mara moja utawala wa kisheria na kidemokrasia. Mapinduzi yamefanyika kufuatia uasi uliotokea katika kambi ya Kati, kilomita 15 kutoka mji mkuu wa Bamako jana asubuhi, na kupelekea kukamatwa kwa Rais Ibrahim Boubacar Keita na mawaziri wake. Kufikia usiku wa manane, baada ya mazungumzo na wanajeshi, Rais IBK alitangaza kujiuzulu pamoja na serikali yake.
Si aujourd'hui il a plu.
Ikiwa hii leo baadhi ya maafisa wa jeshi letu wamefurahi kufikisha kikomo muhula wangu kwa kuingilia kati, je, ninalo chaguo jingine isipokuwa kukubali? Kwa sababu sitaki kuwepo mwagaji wa damu ili kubaki madarakani, natangaza kujiuzulu kwangu pamoja na serikali yangu na kulivunja bunge.
Mkuu wa mapinduzi Meja Kanali Wague ametangaza kufungwa kwa mipaka yote ya anga, nchi kavu na bahari katika nchi hiyo hadi pale tangazo jipya limetolewa, akiwataka wa Mali kuendelea na kazi zao kama kawaida. Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS, iliyokuwa na jukumu la upatanishi katika mzozo wa Mali, ilitoa taarifa hii leo kulaani mapinduzi na kutangaza kufunga mipaka yote ya nchi jirani na Mali na kupendekeza vikwazo kuchukuliwa dhidi ya viongozi wa mapinduzi. Jumuiya hiyo ya mataifa 15 imetangaza pia kusitisha wanachama wa Mali. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaka kuachiliwa mara moja bila masharti yote Rais Keita pamoja na waziri mkuu wake Cisse, huku wanadiplomasia mjini New York wanapanga kukutana baadaye hii leo kwenye kikao cha dharura cha Baraza la Usalama kulijadili swala la Mali. Viongozi wa Umoja wa Ulaya waliokutana Jumatano kupitia mtandao kujadili swala la Belarus wamezungumzia pia hali ya uko Mali na wanatarajiwa kutoa taarifa wakati wowote. Hali inaripotiwa shwari hii leo mjini Bamako baada ya wafuasi wa upinzani kujitokeza kwa wingi jana jioni kusherehekea habari za kukamatwa kwa Rais Keita na kuwaunga mkono viongozi wa uasi. Wizi wa ngawira uliripotiwa jana usiku ambapo baadhi ya maduka yaliporwa.
Malik Lamin Berthe, mwandamanaji akizungumza na shirika la habari la AFP, anasema Wamali wamekombolewa hivi sasa.
Le peuple malien attendait ce jour. Tout le peuple malien.
Wananchi wote wa Mali walikuwa wanasubiri siku hii kutokea. Wananchi wa Mali walikuwa wanamsubiri mkuu wa majeshi Kaya Magan na vijana wake kuchukua hatua angalau kuturuhusu kupumua. Leo kwa hakika sina mengi ya kueleza isipokuwa furaha tupu na kumshukuru Mungu.
Mzozo wa Mali ulianza tangu Juni 5 na kupelekea kuundwa kwa vuguvugu la RPM 5 lililoongozwa na imam mashuhuri Mahmoud Dicko, waliokuwa wakiandamana kila Ijumaa kumtaka rais kuacha madaraka kutokana na kuzorota kwa uchumi, kuwepo na ulaji rushwa uliokithiri na kushindwa kukabiliana na mashambulio ya wanamgambo wa Kiislamu kaskazini mwa nchi. Waandamanaji walikuwa wanataka serikali ya mpito iundwe kuelekea uchaguzi mpya. Pendekezo la viongozi wa ECOWAS la Julai 27 la kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa na kuongozwa na Rais Keita lilikataliwa na vuguvugu la RPM 5. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Wademokrat wamemteua rasmi makamu rais wa zamani Joe Biden kama mgombea wa chama Jumanne usiku katika siku ya pili ya mkutano mkuu wa kitaifa wa chama hicho ambao unafanyika kwa njia ya mtandao, ambao ulijumuisha ukosoaji wa Rais Donald Trump kutoka baadhi ya wa Republican pamoja na Wademokrat na hadithi binafsi zinazomhusu Biden kama mfanyakazi wa serikali, baba na mume. Idi Ligongo anasimulia zaidi.
I have always loved the sounds of a classroom, the quiet that sparks with possibility just before students shuffle in.
Wakihitimisha usiku wa pili wa mkutano mkuu wa kitaifa wa chama cha Democratic, mwanamke ambaye ni mke wa rais mtarajiwa Jill Biden alizungumzia janga la COVID-19 kwa watoto na familia na kumzungumzia mume wake kutokea katika darasa moja katika shule ya sekondari ambako alikuwa akifundisha katika mji ambao anatokea Biden huko Wilmington, Delaware.
But this quiet is heavy. You can hear the anxiety that echoes down empty hallways. How do you make a broken family whole?
Ni jinsi gani unaweza kurudisha upya familia iliyovunjika?
The same way you make a nation whole.
Ni vivyo hivyo unaweza kulijenga taifa upya kwa upendo na uelewano na kwa matendo madogo madogo ya wema.
With love and understanding, and with small acts of kindness.
Kama ilivyokuwa katika siku ya kwanza, wa Republican walijipanga kumuunga mkono Biden, akiwemo Colin Powell, mwanajeshi mstaafu, jenerali wa nyota 4 na waziri wa zamani wa mambo ya nje wakati wa utawala wa Rais George W. Bush, ambaye alisema Biden atakuwa amiri jeshi kwenye usimamizi bora.
For Joe Biden, that doesn't need teaching.
Kwa Joe Biden, hiyo haihitaji mafunzo. Inatokana na uzoefu alionao na mamilioni ya familia za kijeshi, kumtuma mtoto wake mpendwa kwenda vitani na kuomba kwa Mungu kuwa atarudi salama.
Moja ya mambo yaliyokuwepo huko ni hema kubwa lenye ujumbe kuhusu umoja ambao Wademokrat walitaka kuwasilisha, wakiwalenga wa Republican wenye msimamo wa wastani na wale ambao hawana chama. Lakini itikadi sio tu jambo pekee ambalo linawagawa wa Democrat wanaobuni njia ya kuondoa mwanya. Jumanne walilenga mgawanyiko mwingine, mwanya katika kizazi, huku wanachama wa zamani wakishirikiana yale wanayoyafahamu na vijana wanaonyanyukia.
You know what Donald Trump will do with 4 more years?
Unajua Donald Trump atakachofanya miaka 4 ijayo?
Blame, bully, and belittle. And you know what Joe Biden will do?
Atalaumu, atawaburuza na kuwashushia hadhi.
Build back better.
Unafahamu kitu gani Joe Biden atakifanya?
It's Trump's us versus them America against Joe Biden.
Atarejesha tena hali njema.
We stand with Joe Biden because this isn't just about defeating Donald Trump. We are in this to win for America.
Kila kitu kiliendeshwa kwa njia ya mtandao, ikiwemo kuita orodha ya waliopo katika mkutano ambao ni jambo la kawaida wakati wajumbe walipopiga kura zao kulingana na matokeo ya kila au kundi maalum.
Look back on this and call it the Zoom convention because
Tutaangalia nyuma katika hili na kuita ni mkutano wa njia ya Zoom, kwa sababu nadhani baadhi kwa wakati huu huenda ukaonekana isivyo kawaida au huenda ikaonekana kama vile picha ambayo haionekani vizuri. Nadhani hiyo ni sehemu ya mambo mengi katika maisha yetu tunayoyapitia hivi sasa.
Jumatano usiku, mkutano mkuu wa kitaifa wa chama cha Democrat utaendelea pale seneta wa California Kamala Harris atakapotoa hotuba ya kukubali uteuzi wa kuwa makamu wa rais na kuweka historia ya kuwa mwanamke wa kwanza mweusi Marekani mwenye asili ya Asia Kusini kuwepo katika tiketi ya siasa za Marekani.
Idi Ligongo, VOA, Washington.
Gavana wa California hapa nchini Marekani, Gavin Newsom, ametangaza hali ya dharura katika jimbo lote kufuatia moto unaoendelea kuteketeza misitu. Maafisa wamewashauri wakazi wa jimbo hilo na wafanyabiashara kutumia nishati kwa uangalifu ili kuzuia hali ya ukosefu wa umeme. Gavana Newsom amesema kwamba maafisa wa kuzima moto wanapambana na matukio 30 katika sehemu tofauti za jimbo. Shughuli za uokoaji zinaendelea. Watu 128,000 wamehamishiwa katika sehemu salama katika mji wa Leshan nchini China kufuatia mafuriko makubwa yanayoendelea kusababisha uharibifu mkubwa. Maafisa wanasema kwamba mvua kubwa inaonyesha sehemu hiyo imesababisha mto Yangtze unaopita katika manispaa ya Chongqing kujaa zaidi kiasi ambacho hakijawahi kutokea tangu mwaka 1981. Bwawa kubwa zaidi la kuzalisha umeme duniani la Three Gorges linatarajiwa kujaa kwa kiasi ambacho hakijawahi kutokea kwa muda wa miaka 14. Maelfu ya watu pia wameokolewa katika miji ya Yan, Lanzhou na Zigong kufuatia ongezeko la maji katika mto Yangtze. Korea Kusini imeripoti visa vipya 297 vya maambukizi ya virusi vya korona, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya maambukizi yaliyothibitishwa tangu mapema mwezi Machi. Maafisa nchini humo wameanza kutekeleza masharti ya kudhibiti maambukizi katika mji mkuu, huku hali ya wasiwasi ikiongezeka kwamba huenda maambukizi yakaongezeka katika jamii na kuwa vigumu kuyadhibiti. Jumla ya watu 16,058 wameambukizwa virusi vya korona nchini Korea Kusini, 306 wamefariki. Na Australia imetangaza mpango wa kuanza kutengeneza chanjo dhidi ya virusi vya korona. Utengenezaji wa chanjo hiyo unasimamiwa na kampuni ya kutengeneza dawa nchini Uingereza na Uswizi, AstraZeneca. Waziri Mkuu Scott Morrison ameambia waandishi wa habari mjini Sydney kwamba serikali yake imesaini barua ya kuwekania ambayo inatoa fursa ya ushirikiano na kampuni ya AstraZeneca kutengeneza chanjo dhidi ya korona itakayotengenezewa nchini Australia na kutolewa bila malipo kwa raia wake milioni 25.
Naam, hizo zilikuwa habari mbalimbali za kidunia kutoka katika chumba chetu cha habari. Na hivi sasa basi tuangalie taarifa nyingine ambayo inatueleza kwa baada ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutuma ombi kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, Baraza la Biashara la Jumuiya ya Afrika Mashariki limehimiza mataifa wanachama kulikubali ombi hilo kwa haraka. Mkurugenzi mtendaji wa baraza hilo Dr. Peter Mathuki anaeleza kuwa nchi ya DRC itanufaika na soko kubwa la Jumuiya ya Afrika Mashariki na mfumo wa ushuru wa kawaida. Pia itakuwa na ufikiaji wa bandari za bahari za Mombasa na Dar es Salaam kwa viwango vya ushindani, na vilevile idadi yao kubwa ya watu itatoa fursa kubwa kwa wafanyabiashara wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, katika ripoti iliyozinduliwa leo na baraza hilo inaonyesha thamani ya bidhaa iliyoingizwa nchini DRC mwaka jana ikiwa ni dola bilioni 6.6 ikilinganishwa na bidhaa zilizoingia nchini humo mwaka 2018 ikiwa ni dola milioni 855.4 kutoka mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Utafiti zaidi umebaini Uchina ndiye muuzaji mkuu wa DRC kwa asilimia 31, ikifuatiwa na Afrika Kusini kwa asilimia 15.8 na Zambia asilimia 13, na kuwa ipo haja kubwa ya ombi hilo kuharakishwa ili mataifa hayo yawe kitu kimoja. Ni hayo tu katika sehemu yetu ya kwanza ya matangazo haya, lakini usiondoke kando ya televisheni yako. Tutakaporejea tutakuwa na taarifa kemkem, ikiwemo taarifa inayoeleza kwamba huko Uganda kiongozi wa upinzani Kizza Besigye ambaye amewahi kuwania urais mara 4 atangaza rasmi kwamba hatogombea urais tena mwaka ujao. Na katika taarifa nyingine kwenye kipindi chetu cha teknolojia, BMJ Muridhi atakuwa hapa kutuarifu zaidi kuhusu yale yanayoendelea.
Katika masuala ya teknolojia. Habari mbalimbali unaweza kuzipata kupitia mtandao wetu wa VOA Swahili, ambako kule tuna vipindi pia vya televisheni. Tuna kipindi cha Washington Bureau na vile vile Zulia Jekundu na taarifa nyingine za redio. Usiache kutuangalia. Hii ni Duniani Leo. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mgombea mara nne wa urais nchini Uganda, Dr. Kizza Besigye ametangaza rasmi kwamba hatogombea urais katika muhula wa uchaguzi ujao mwaka ujao, mwaka 2021. Akihutubia wanachama wa chama chake cha Forum for Democratic Change jijini Kampala, Besigye amesema kwamba uchaguzi hauwezi kuleta mabadiliko ya uongozi nchini humo, akiongezea kwamba ataendelea kupigania mabadiliko ya uongozi bora nchini humo kupitia njia mbadala. Mwasisi huyo wa chama kikuu cha upinzani Uganda FDC amekuwa akisema kila mara kwamba ni vigumu kumwondoa Rais Yoweri Museveni madarakani kupitia kwa uchaguzi ambao amedai haujawahi kuwa huru wala haki. Amedokeza kwamba aliwaeleza wanasiasa wenzake wa upinzani kuwasilisha mgombea urais dhidi ya Museveni ambaye atamuunga mkono, akisisitiza kwamba hatua yake ya kutogombea urais haina maana kwamba amejitoa katika juhudi za kuleta mabadiliko ya uongozi nchini Uganda. Hata hivyo, Besigye amegombea urais mara nne, alimaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Rais Yoweri Museveni, japo amedai kuwepo udanganyifu katika uchaguzi huo. Mwaka 2016 mahakama ilikubaliana naye kwamba kulikuwepo na udanganyifu katika hesabu ya kura, lakini haukuwa mkubwa sana kubadilisha matokeo. Tutupie jicho taarifa nyingine ambapo kundi lenye silaha linalomtii Jenerali Khalifa Haftar nchini Libya limetangaza kuondoa sehemu ya marufuku iliyowekwa kwenye baadhi ya hifadhi za mafuta tangu mwezi Januari. Hatua hiyo sasa itaruhusu uuzaji wa mafuta yaliyohifadhiwa bila kuchimba mengine kutoka kwenye vinu. Marufuku hiyo inasemekana kusababisha hasara ya zaidi ya dola bilioni 8 kwa Libya kutokana na kutouza mafuta katika mataifa ya nje. Haftar na kundi lake walichukua hatua hiyo ili kudhoofisha uchumi wa serikali hasimu inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa na yenye makao yake makuu mjini Tripoli. Kufikia mwaka jana, Libya ambayo ni nchi yenye mafuta mengi zaidi ulimwenguni ilikuwa ikizalisha mapipa milioni 1.2 kwa siku. Kwa sasa ni mapipa 90,000 yanazalishwa kwa siku baada ya wafuasi wa Haftar kusitisha uchimbaji wa bidhaa hiyo magharibi mwa nchi kwa lengo la kuchukua madaraka kutoka kwa serikali ya Tripoli. Mwezi uliopita vikosi vya Haftar vilisema kuwa marufuku hiyo ingemalizika tu baada ya kufanyika kwa makubaliano ya mgao wa mapato kutokana na mauzo ya mafuta. Libya ilitumbukia kwenye matatizo ya kisiasa mwaka 2011 baada ya ghasia zilizomuondoa madarakani kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi. Tangu wakati huo kumekuwa na makundi tofauti yanayodai kutawala wakati akipata uungaji mkono kutoka mataifa kadhaa ya nje ya nchi.
Shirika la Japani la JICA linaloshughulika na misaada limepeleka jopo la pili la wataalamu kwenda Mauritius ambako meli ya Japani ilimwaga tani 1,000 za mafuta kwenye kisiwa cha bahari ya India. Jopo la uokozi lilionekana katika uwanja wa ndege wa Narita huko Tokyo kabla ya kuondoka hivi leo. Kazi za uokozi zilianza Jumatatu kuondoa vipande viwili vya meli ya Japan iliyoharibika baada ya kugonga mwamba wa matumbawe Julai 25. Meli hiyo ilipasuka vipande baada ya kukaa hapo kwa muda na kupigwa na mawimbi makubwa na ilianza kuvuja Agosti 6 ambapo ilisababisha mafuta kumwagika. Taarifa zinasema mafuta yaliyomwagika ni zaidi ya tani 1,000 ya mzigo wote wa tani 4,000. Jopo hilo la watu 6 litasaidiana kufanya kazi na kudhibiti mafuta na mazingira na kundi lingine la wataalamu waliopelekwa mapema wiki hii. Katika habari nyingine, kiongozi wa upinzani wa Belarus aliyoko uhamishoni leo ametoa wito kwa viongozi wa EU kutupilia mbali matokeo ya kuchaguliwa tena kwa Rais Alexander Lukashenko kabla ya mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Ulaya. Umoja wa Ulaya unatarajiwa kujadiliana kuhusu upigaji kura uliosababisha maafisa wa usalama wa Belarus kuingia mitaani wakitawanya maandamano ya amani kwa njia ya ukatili. Waandamanaji wanataka rais ajiuzulu. Waandamanaji wamekusanyika kwa siku ya 10 mfululizo Jumanne usiku, wengi wakiwa katikati mwa mji wa Minsk wakipeperusha bendera nyekundu na nyeupe za upinzani wakitaka Lukashenko ajiuzulu. Svetlana Tikhanovskaya mwenye umri wa miaka 37 aliyekimbilia nchi jirani baada ya kudai ushindi ametoa wito kwa viongozi wa EU kutotambua matokeo ya uchaguzi huo uliopita. Kabla ya mkutano huo, viongozi wa Ulaya wakiwemo Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel wamemsihi Lukashenko, mshirika wa karibu wa Russia, kufanya majadiliano baina ya maafisa wa usalama na upinzani. Viongozi wa Jumuiya ya Ulaya wiki iliyopita walikubaliana kuorodhesha vikwazo kwa ajili ya nchi hiyo na Ujerumani ilipendekeza kutolewa adhabu kali nyingine. Kama ilivyo katika nchi nyingine, hali ya kudorora kwa uchumi kulikosababishwa na janga la COVID-19 kumewatumbukiza watu wengi nchini Spain katika umaskini mkubwa. Ripoti hii inaangazia ongezeko la wahamiaji katikati ya mzozo wa afya na wengi wao wako katika mazingira ya hatari. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Walifika nchini Spain wakitarajia maisha bora. Wanahama kutoka sehemu moja hadi nyingine wakifanya kazi za vibarua ambazo wananchi wa Spain hawazitaki. Hali yao imewafanya kuwa katika mazingira hatari ya kukumbwa na manyanyaso kutoka kwa waajiri wabaya, jambo ambalo huwachochea wanaharakati kuitaka serikali ya Spain kuhalalisha wafanyakazi wahamiaji.
Pedimos ahora mismo esta regularización amplia para resolver la situación de estas personas concretas que son ya parte de la sociedad española, mientras como sociedad resolvemos el problema de una ley de extranjería obsoleta que no está adaptada ni a las necesidades de la sociedad española ni de los movimientos migratorios.
Tunaomba hivi sasa kuwepo na kanuni pana katika kusuhulisha hali ya watu hawa ambao tayari ni sehemu ya jamii ya Spain. Wakati kama jamii tunajaribu kusuhulisha tatizo la sheria za kigeni ambazo hazijapatishwa kukidhi mahitaji ya jamii za Waspain au harakati za sasa za uhamiaji.
Wahamiaji sio tu kwamba wanafanya kazi katika kilimo, lakini pia katika kazi muhimu ambazo zinahusu kukabiliana na janga la virusi vya korona. Wafanyakazi wengi wa majumbani wakiwemo wale ambao wanahudumia wazee. Taasisi za kutetea haki zinaitaka Spain kutia saini azimio 189 la shirika la kimataifa la kazi duniani ambalo linalinda wafanyakazi wa majumbani, hasa wale walio katika mazingira hatarishi.
Gente que está dentro del domicilio.
Watu majumbani wananyanyaswa kwa sababu mfanyakazi mmoja mhamiaji hana makaratasi, anafanya kazi kinyume cha sheria. Kwa hivyo tunafahamu kwamba hali siyo nzuri na kile ambacho tunakihisi siyo cha kawaida. Wanawake wanapokuwa hawajipangi, nini kinaweza kutokea? Hakuna mtu anayefahamu haki ya mwingine.
Wale wanaohoji dhidi ya kuhalalisha haki za wafanyakazi wahamiaji kama vile chama cha VOX cha mrengo wa kulia kinazungumzia kiwango cha juu cha ukosefu wa ajira nchini Spain, zaidi ya 15%. Wanasema kuhalalisha kutakaribisha wahamiaji zaidi kuingia nchini humo.
Entiendo la postura de estas entidades que buscan el bien de todas las personas, pero el Estado no perdona multas, no perdona sanciones y hace respetar desde el rey hasta los súbditos, como tú y como yo, las leyes por igual.
Naelewa msimamo wa taasisi hizi ambazo zinawatakia mema watu wote, lakini serikali haisamehe faini, haisamehe adhabu na kuimarisha sheria kutoka kwa mfalme kwenda kwa watu kama mimi na wengine.
Inmigrante tiene tú y como yo, las leyes por igual.
Uhamiaji ni lazima liwe jambo halali na linalofuata utaratibu na hatuwezi kubagua.
El inmigrante tiene que ser legal y ordenado y no podemos hacer excepciones.
Wakati uchumi wa Spain ukiendelea kushuka kutokana na shinikizo la janga la virusi vya korona, kuna kawaida ya waajiri kulipa mishahara midogo au mara nyingine kuwanyanyasa wafanyakazi wasio na makaratasi halali. Bado hali isiyo ya kawaida ya wahamiaji wengi sana ina maana kuwa hawana maamuzi isipokuwa kukubaliana na manyanyaso yanayowakabili. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kabla hatujakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo, tuangalie dawati la teknolojia. Na leo janga la korona limepelekea wanasayansi na wabunifu wa kiteknolojia kuendelea na mbinu mbalimbali za kujaribu kuboresha mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huo. Nchini Israel, kifaa kipya cha kupima virusi vya korona kwa kutumia mate ambacho kinatumia teknolojia ya kisasa kabisa kimebuniwa. Ili kufahamu tofauti ya kifaa hicho na vifaa vingine vinavyotumiwa na wahudumu wa afya kote duniani kupima iwapo mtu ana virusi hivyo au la, huyu hapa mwenzangu BMJ Muriithi kutuarifu.
Inawezekana kwamba umeona njia tofauti zinazotumiwa kupima iwapo mtu ana virusi vya korona au la, na baadhi zinawafanya wanaopimwa kuhisi uchungu. Lakini sasa mambo huenda yakabadilika. Katika hospitali ya Sheba iliyo kubwa zaidi nchini Israeli, majaribio yanaendelea ya kifaa ambacho kinatumia teknolojia ya programu ya kompyuta maarufu artificial intelligence, ambayo inaifanya rahisi kutambua iwapo mtu ana virusi hivyo kwa kupima tu mate yake. Tofauti na vifaa vingine, unachohitajika kufanya tu ni kutia mate yako kwenye kopo ndogo na kumpatia mhudumu wa afya, na sekunde chache baadaye anakupatia matokeo yako. Maafisa wa afya katika hospitali hii iliyo mjini Tel Aviv wanasema kwamba mamia ya watu tayari wamefanyiwa vipimo hivyo na kupata matokeo ya haraka, na kwamba asilimia 95 ya matokeo hayo yamekuwa sawa na yale yaliyopatikana kutokana na vipimo vilivyofanyika kwa njia zingine. Hospitali ya Sheba imeshirikiana na kampuni ya New Sight Imaging. Eli Schwartz, afisa anayesimamia majaribio haya, anasema kwamba njia hii ni rahisi na nafuu kuliko njia zingine kama ile ya kutumbukiza kifaa au kijiti ndani ya pua la mtu.
And so far, we have also very promising results. This new method will be much more convenient and much, much more cheaper for the world government who are dealing with this.
Kufikia sasa tunaona matokeo yenye matumaini makubwa kwa njia hii ambayo ni ya kutegemewa na haina gharama kubwa kwa serikali ambazo zinakabiliana na ugonjwa huo.
Lakini je, kifaa chenyewe kinafanyaje kazi? Wanasayansi wanasema kwa kutumia mfumo wa kompyuta ulio na uwezo wa kubaini wa artificial intelligence, kidude hiki kina uwezo wa kugundua kiwango cha virusi vilivyo kwenye mate kwa haraka kwa kutumia mbinu za kihisabati za algorithm zinazotumika katika kusoma data mbalimbali za kompyuta. Elez Lev ni afisa wa mauzo wa kampuni ya New Sight Imaging.
You don't have to be in the lab. It can be at home. It can be in airports. It can be in theaters.
Si lazima uwe kwenye maabara, unaweza kuwa nyumbani, unaweza kuwa kwenye uwanja wa ndege, kwenye ukumbi wa sinema au mahala pa kufanyia kazi.
It can be workplaces. It actually can be in every place that you want to do some kind of fast screening of the public in order to make sure that everybody that goes into the premises is actually healthy and doesn't have the corona.
Kwa hakika inaweza kuwa mahali popote pale ambapo unataka kufanya upimaji wa haraka kwa umma ili kuhakikisha kwamba kila anayeingia kwenye jengo ni mzima wa afya na hana virusi vya korona.
Kampuni ya New Sight Imaging inasema kwamba imepiga hatua kubwa katika kutafuta leseni ya kuanza kutoa huduma hiyo kwa watu wengi zaidi, na huenda isiichukue muda mrefu kabla ya kifaa hicho ambacho kwa sasa kinaharimu dola 200 za Marekani kuwafikia watu wanaokihitaji zaidi katika maeneo mbalimbali duniani na kurahisisha mchakato wa vipimo vya kubaini iwapo mtu ana virusi vya korona au la. Huenda ikawa ni afueni kwa wale ambao wanadhani kwamba bei yake iko juu, kwani kampuni hiyo imesema bei yake huenda ikashuka kwa kiasi kikubwa punde tu itakapoanza uzalishaji wa vifaa vingi zaidi. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Shukran sana BMJ Muriithi kwa taarifa hiyo. Ama kwa hakika ni ya kiteknolojia kwelikweli, kifaa kinachoweza kutumia mate kwa ajili ya kugundua ugonjwa wa COVID-19. Basi ni hayo tu kwa leo kutoka VOA Swahili katika kipindi hiki cha Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, siache kutuangalia tena katika kipindi kingine. Tutakutana hapa hapa kukupasha habari zenye uhakika zaidi. Tuonane kesho.